Hawakuteuliwa, hawakuitwa, ila wanapambana wawe wachungaji, wanapambana wawe mitume, wanapambana wawe manabii. Anapoiona neema ipo kwa G7, anaanza kufuatilia G7 ni mtu aina gani, anastahili, hastahili, anaanza kutukana. Maana yeye anapambana kuitafuta hiyo nafasi na haipati. Yaani kuna cheo unacho kazini kwako. Sasa kuna watu wanatamani kile cheo, wanaanza kuangalia huyu mwamba huyu amesomea wapi mpaka akapata hicho cheo, amesomea chuo gani, ana cheti? Wanakuja kugundua hauna cheti, ila Mungu amekupa upendeleo kwenye hicho cheo. Na bosi wako anatamani ukasomee uwe na cheti, ili wakija kuja wakaguzi wakute huna cha kupungukiwa. Kazi unapiga vizuri na cheti unacho. Mungu alitoa, aliweka watu kwa kusudi lake. Hatujipendekezi kama wewe unavyojipendekeza, hatutafuti kama wewe unavyotafuta. Sisi Mungu yuko mlangoni, anabisha ili aingie. Anasema mtu akifungua huo mlango nitaingia kwake. Tulishafungua mlango. That's why Jesus is operating inside of us. Ndio sababu Mungu anafanya kazi ndani yetu, anaponya watu ndani yetu, anahurumia watu kupitia sisi, anafariji watu kupitia sisi, kwa sababu hatujipendekezi, tulishachaguliwaga. Samueli wa kwanza 15. Nisomee mwinjilisti, just take a mic. Kuna watu wanatafuta mtoto na hawapati, mpaka wanaenda kuiba hospitalini, wanaenda kuiba watoto wa watu, wanatafuta. Lakini kuna watu wananyonga watoto, wanaua watoto, wanaharibu mimba. Sema amina. This is a difference. Ni Mungu yule aliyefanya yote haya. Kwa mtu mwingine usianze kujipendekeza, anazaa kila mwaka. Ulitaka nikuzalie wewe? Nimezaa na mume wako, nimezaa na mke wako, niache. Mimi nasema kama unaweza ukazaa kila baada ya miezi 6, mtoto wako ana nguvu, anatembea, zaa tena, beba tena. We need a kids, hallelujah. Tunahitaji watoto kwa wezaga. Sema amina. Tena vaa tenite mimba ikiwa na miezi 1, miezi 2. Kengine kako mgongoni, kengine umekabebelea. Usimwambie unanitia aibu. Mwacha zae.
Biblia inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Biblia inasema hivi, akamwambia Sauli.
Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Sikiliza vizuri, yani Samueli sio mfalme, lakini ametumwa amtengeneze mfalme. Sikiliza vizuri, Samueli ni nabii, anautamani ufalme, lakini Mungu hajamchagua yeye awe mfalme. Mungu amemchagua mtu mwingine awe mfalme, lakini kazi ya nabii Samueli ni kwenda kumtengeneza mtu mwingine awe mfalme. Sema amina. Hii ndio kazi niliyo nayo, kukutengenezea wewe mazingira. Sema amina. Nasema akamwambia Sauli, Mungu amenituma kwako nikufanye nini? Nikutia mafuta uwe mfalme kwa ajili ya watu wake Israeli.
uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza sauti na maneno ya Bwana.
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya nani?
Ya Bwana.
Sema amina. Hapo ndipo penye tatizo. Rudi tu keti babangu. Katika sura ya 3 Ufunuo, sura ya 3 kitabu cha Ufunuo, mstari wa 21 anasema hivi, yeye ashindaye. Yesu anasema nimekwisha kushinda ulimwengu. Anasema nimekwisha kushinda ulimwengu. Sema amina tena. Na huku sisi anasema tumechaguliwa, na kwa sababu tumechaguliwa, we are chosen from God. Sema amina. Hatujipendekezi kama wengine wanavyojipendekeza, wanatukana wengine ili wapate nafasi tulio nayo, wanadhalilisha wengine. Oh Mungu wangu, wanakandia wengine ili wapate neema tulio nayo. Hawapati ng'o, kwa sababu sisi tumechaguliwa. Sisi Mungu yuko mlangoni kwetu. Sisi hatujipendekezi, hatumtafuti Mungu. Mungu anatutafuta sisi. Kama kuna mtu ananielewa sema naelewa. Biblia inasema Yesu alikuja duniani ili kutafuta kilichopotea kiokoe. Sisi hatutafuti, sisi tunatafutwa. Sisi tunatafutwa. Sisi hatuna tofauti na wamama waliolewa wakatafutwa, wakapambaniwa. Wewe unatafuta mwanaume, unaenda kwenye geto la mkaka, unaenda kwenye geto la mkaka, unajipendekeza, unatafuta. Hapo unaweza kusema na mimba hii ni ya kwako. Ana mashaka nawe kwa sababu muda ambao hakuhitaji wewe ulienda. Muda ambao hakuhitaji wewe ulienda. Kwa lazima hata mimba yenyewe na mashaka nayo, sio ya kwako. Akikukatalia na haki, kwa sababu wewe hujui Kataa, unaitwa ukatai. Sifiwe. Naongea na watu, ninasema anayeshinda nitampa kukaa pamoja na mimi. Kama ukiisikiliza sauti ya nani? Ya Bwana na maneno ya nani? Utakaa kwenye hicho kiti. Kama ukiisikia sauti ya Mungu na kuyasikia maneno ya Mungu, utafanikiwa kukaa kwenye hicho kiti cha kifalme. Shida ni kutii. Sasa anasema anayeshinda ndo atafanikiwa kukaa kwenye hicho kiti, kukaa pamoja na Mungu, kula pamoja na Mungu. Kushinda nini? Hata mwanamke, kuna mwanamke anaishi na mwanaume, mwanaume yule hajagonga nyumbani kwa wazazi, hajagonga kwa wazazi, lakini anaishi na mwanaume. Lakini kuna mwanaume ameshagonga kwa wazazi. Unaona tofauti? Wako wanaume hawa, lakini kuna mtu amempa heshima huyu, amegonga kwa wazazi, hodi, amepeleka vya kupeleka, amempa heshima. Sasa sikiliza, wakati huyu mwanaume anamwambia tufunge ndoa mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, tufunge ndoa. Kuna sauti inamwambia tuenjoy kwanza mapenzi. Huyu mwanamke akiishinda ile sauti ya mtu ambaye hajagonga hodi, akiishinda ile sauti, akaisikiliza sauti ya mwanaume aliyegonga hodi nyumbani, watakaa pamoja, wataishi pamoja. Asiposikiliza sauti ya mwanaume aliyegonga hodi nyumbani kwao, huyu mwanamke ataendelea kuwa malaya siku zake zote. Nimeeleweka hapo mwinjilisti? Nimeeleweka hapo katibu? Sasa kuna sauti nyingi zinaturudisha nyuma, zinatukwamisha nyuma. Kuna wanawake leo ni masingomaza kwa sababu kuna sauti za wanaume wengi zinamwambia I love you, my sweet, my carpet, my ceiling body. Kata wewe saa 6 za usiku hajalala, saa 7 za usiku hajalala. Kata wewe baby, kata wewe, kata wewe my dear, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Hautaolewa, utakaa hivyo hivyo, unagawaga tu, unawapanga tu, unawahurumiaga tu. Sikiliza, kuna mtu anasema ukinisikiliza sauti yangu nitakuwa mume wako, tutaishi pamoja, tutakuwa tunaoga pamoja, tunalala pamoja, tunakula pamoja. Ndiyo Mungu anasema nasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu nitakaa kwake, nitaingia kwake. Sikiliza nikwambie, Sauli alipewa ufalme, akamwambia kama ukisikia sauti yangu nitakuwa mfalme, utakuwa mfalme milele, lakini usipoisikia sauti yangu hautakuwa mfalme, nitakung'oa. Akamwambia kachinje Waagagi wote, kawachinje Waagagi wote. Mwinjilisti kasome nyumbani, nimekukatisha tu kusoma, sema bila. Anamwambia hivi, ukawachinje wote, mwenye mimba, anayenyonyesha, mtoto, mama, mzee, kikongwe, chinja wote, mpaka mbuzi, wanyama wote chinja, usiache hata kimoja. Bahati mbaya Sauli hakuitii sauti ya Mungu, akabeba vilivyo vizuri, akamwacha na mfalme, kwa sababu alikuwa shemeji yake, akambeba akamleta katika nchi ya Israeli. Mungu anasema hivi, Samueli, najuta kumfanya huyu Sauli awe mfalme, najuta, nimepoteza muda wangu. Sema amina. Kuna wanaume wanajuta kuoa wanawake, si ndio? Kuna wanawake wanajuta kuolewa na mwanaume fulani ambao haijai thamani ya mtu. Hata Mungu anasema najuta, hasa muondoe. Hata Samueli alipomlilia sana, alipomlilia na kumwonea huruma sana Sauli, Mungu anasema nimemkataa huyu asiwe mfalme kwenye nchi yangu, nimemkataa. Nisikilize vizuri, Yesu anasema nasimama wapi? Mlangoni. Nabisha nini? Hodi. Mtu akiisikia sauti alafu akafungua mlango, nitaingia kwake. Kweli naweka mfano huu kwamba unatongozwa na watu wengi sana, lakini kuna mtu unatakiwa usikilize sauti yake, usikie maneno yake. Ni maneno ya heshima, maneno ya kukujenga, maneno ya kukupa tumaini, kuheshimisha familia yenu. Ni mtu huyu, sio wote. Sema amina tena. Na ndivyo anavyosema Yesu. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanapata shida leo kwa sababu hawana Mungu, ila wanasali. Hawana Mungu, ila ni wazee wa kanisa. Hawana Mungu, wanaimba na kwaya. Hawana Mungu, ni wahubiri wa Injili, lakini hawana Mungu. Mungu hayupo kwao, ila wanahubiri Injili kwa sababu wanamtafuta Mungu aonekane kwao. Wanaimba kwaya kwa sababu wanamtafuta Mungu aonekane kwao. Ni wazee wa kanisa, wapo kanisani wanavumilia, lakini hawana Mungu. Wapo kanisani, wazee wa kanisa wanamtafuta Mungu, hawana Mungu. Sema.
Amina. Nataka nikwambie, Mungu anasema sipatikani mlimani, wala wasije wakawambia yuko Yerusalemu, wala wasije wakawambia yuko kule, nendeni. Hapana, Yesu yuko mlangoni kwako, anabisha ile ingie. Ukifungua mlango umefanikiwa, umetoboa, uko salama. Vita sio yako, vita itakuwa ni ya kwake. Maadui wako watakuwa maadui wake, watesi wako watakuwa ni watesi wake. Yeye ndo ataanza kushughulika nao. Unanielewa? Sema naelewa.